Ndugu zangu, karibuni katika kipindi chetu cha WikiElimu. Leo tutazungumzia swala zima la sonona, kiutaalamu tunaita depression. Mtakuwa nami PaulinaBenard, karibuni mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Sonona ni nini? Sonona ni hali ya kuhisi huzuni, kushuka moyo na kukosa furaha. Wengi wetu hujihisi hivi kwa wakati mmoja au mwingine kwa muda mfupi. Ugonjwa wa sonona ni tatizo la kihisia. Mgonjwa huhisi huzuni mwingi na hasira. Mfadhaiko wa aina hii huvuruga mfumo wa maisha ya kila siku wa mgonjwa. Tutatambua vipi kuwa mgonjwa ana dalili za sonona? Kwanza kabisa, mgonjwa anakuwa katika hali ya msononeko au hasira wakati wote. Kupoteza hamu ya kufanya shughuli au mambo aliyokuwa akiyafurahia kama michezo, muziki. Hapati usingizi au analala sana. Mabadiliko makubwa ya hamu ya chakula, mara nyingi mgonjwa hupungua au kuongezeka uzito, uchovu na kukosa nguvu. Pia mgonjwa hujihisi kutokuwa na thamani yoyote, hujichukia na kujihisi mwenye hatia. Hupata ugumu kuzingatia mambo, huwa mnyonge na mwenye papara, hapendi kufanya lolote na huepuka kufanya shughuli za kawaida. Hujihisi kukata tamaa na bila msaada. Hupata mawazo ya kifo au kujiua mara kwa mara. Kujiamini ni swala la kawaida kwa mgonjwa wa sonona. Anaweza pia kuwa na hasira za ghafla na hukosa raha hata anapofanya mambo yanayopasa kumfurahisha. Hii ni pamoja na ngono. Watoto wenye sonona huenda wasiwe na dalili sana watu wazima. Angalia mabadiliko kwenye kazi za shule, usingizi na tabia. Kama unashuku mwanao ana sonona, ni muhimu kuongea na mtoa huduma wa afya. Kuna aina nyingi za sonona. Unaweza kutembelea tovuti yetu www.wikielimu.com ili kujifunza zaidi. Unaweza kujiuliza sonona inasababishwa na nini? Japo watu wanaweza kupatwa na tukio moja, mmoja anaweza kupatwa na sonona na mwingine asiwe. Hii ni kwa sababu baadhi ya watu hurithi jini zinazoongeza hatari ya kuwa na sonona. Tabia unazojifunza nyumbani pia zinaweza kuchangia watu wa familia fulani kuwa na sonona. Tunaweza kusema malezi. Watu wanaozaliwa na jini hizi huanza kuwa na sonona baada ya tukio la kuhuzunisha linaloongeza msongo wa mawazo. Kuna mambo mengi au sababu nyingi zinazoweza kusababisha sonona kwa watu kama zifuatazo: kunywa pombe au kutumia madawa kulevya, kuwa na magonjwa ya kudumu au ya muda mrefu kama kansa, maumivu ya muda mrefu, kukosa usingizi, matukio yanayoweza kuongeza msongo kwenye maisha kama vile unyanyaswaji au kutelekezwa, kuvunjika kwa mahusiano ya kimapenzi, aina fulani ya kansa, talaka. Hii ni pamoja na talaka kwa mzazi, kutengwa na jamii hasa kwa wazee, maumivu ya muda mrefu, kupoteza kazi, kifo cha jamaa au rafiki, kuugua kwa muda kwa mwanafamilia, kufeli mitihani au kurudia darasa. Kama nilivyosema mwanzo, kila mmoja wetu hujihisi hivi kwa wakati mmoja au mwingine kwa muda mfupi. Lakini ukihisi mambo yafuatayo, unapaswa kutafuta usaidizi. Ukihisi au ukiwa na mawazo ya kujiua, mwambie mtu aliye karibu yako au nenda kwenye kituo cha afya kilicho karibu yako. Muone daktari kama unasikia sauti ambazo hazipo au watu wengine hawazisikii. Kitaalamu tunaita hallucination. Unalialia kila mara bila sababu yoyote. Sonona imeathiri uwezo wako wa kufanya kazi, kusoma shule au kuishi vyema na familia kwa zaidi ya wiki mbili. Kama unadhani moja ya dawa unazotumia zinakusababishia sonona, usibadili au usiache kutumia dawa yoyote bila kuzungumza na daktari. Kuna madawa mengine yanaweza kusababishia sonona. Kama una sonona kwa wiki mbili au zaidi, wasiliana na daktari au mtaalamu mwingine wa afya kabla dalili hazijawa mbaya zaidi. Lakini pia bila kujali una hali gani, ukifanya mambo yafuatayo yatasaidia kupunguza dalili zako. Zijaribu, zinaweza kukufaa sana. Pata usingizi wa kutosha, pata lishe bora, fanya mazoezi mara kwa mara, epuka kunywa pombe, kuvuta bangi na madawa mengine. Jihusishe katika shughuli zinazokufanya uwe na furaha.
Jumuika na familia na marafiki. Kama we ni mtu wa dini au kiroho, ongea na mjoli mwenzako au mshauri wa kiroho kuhusu hali yako. Kama una sonona ya wastani au kali, tiba yenye ufanisi zaidi itahusisha mchanganyiko wa tiba maongezi, talk therapy, mabadiliko ya mfumo wa maisha na madawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami PaulinaBenard. Endelea kutufuatilia katika tovuti yetu www.wikielimu.com. Pia tufuatilie katika Twitter, Facebook. Asanteni.